Vizuri.
Nakumbuka AI ndio maana twende bwana.
Sawa, meneja, mmekuja kukagua uwanja. Tuambie hali ya uwanja unavyoitazama na vipi kuelekea katika mchezo wa kesho. Tutegemee kuona mechi ikichezwa kwa viwango ambavyo umevitazama hapa uwanjani.
Ya, nadhani kila mmoja anaweza kuona nini ambacho kiko nyuma yetu. Tumekuja kukagua uwanja na kama ambavyo mnauona uko kwenye hali nzuri kabisa. Nadhani organizers wamefanya kazi nzuri ya kuweza kuandaa kuwa kwenye mazingira ambayo tunayaona kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni nafasi kwa watu wa mkoa wa Kilimanjaro na majirani, kwa sababu nadhani tusijiweke wenyewe. Nadhani kuna watu wanaweza kuwa wanatoka Arusha wanataka kusogea hapa, nadhani na wao wanakaribishwa, wanaotoka Tanga na wao wanakaribishwa kuja kuungana na sisi kwenye siku hii kubwa kwenye maisha ya vijana wengi sana. Kuna surprise ambayo tulikuwa tunaizungumzia na nadhani tayari imeshakuwa wazi. Fiston Kalala Mayele anaenda kuwa sehemu ya historia kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nadhani kwa wakati wote ambao alikuwa mchezaji wa Young Africans hakuwahi kucheza kwenye uwanja huu. Kwa hiyo Wachaga wenzangu Wapare, for the first time nadhani wanaweza kupata nafasi ya kwenda kutetema na Fiston Kalala Mayele kwenye uwanja huu wa Ushirika. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje waonyeshe appreciation kwa heshima kubwa ambayo tunaenda kuipata kama mkoa wa Kilimanjaro, na mwisho wa siku kuweza kuwapa nafasi vijana na kuwatendea haki. So wajitokeze kwa wingi. Uwanja wa Ushirika uko vizuri, umeandaliwa vizuri kuhakikisha kwamba shughuli yetu inaenda kuwa vizuri na salama. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana. Tiketi shilingi 1,000, shilingi Inspire Next Generation. Kile kinachopatikana tumeshazungumza kitaenda kusaidia watu wenye uhitaji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. So vitu hivi vyote ambavyo tunavifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza kuna kuaga na vitu vingi vizuri na inaweza ikawa ni take off yako. Karibu sana, hakikisha unafika hapa ili kuja.